Session nyingine tena ya RoundUp, jopo limejumuishwa na mimi mwenyewe Sky hapa, Baby Sky, Lord Harry, Godfrey Rugambwa pamoja na Dr. Chachu. Siku za hivi karibuni kumekuwepo na mazungumzo na tetesi nyingi sana kuhusiana na hatma ya ndoa ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya. Wengi wanahisi kama vile meli yao inaelekea upogo, maana yake inaelekea inarandaranda, inaelekea kufa.
Inarandaranda, yaani wakati wote inaweza kabiduka.
Yes, kwamba ndoa yao hii haieleweki kwa sababu kuna viashiria vya ndoa ambavyo vipo siku zote watu tunaviona.
Ishakufa. Asante. Lodi anasema ishakufa, ishapinduka.
Angalia Mr. Blue na mke wake.
Ya mkewe, yes.
You can see hayo maisha ya ndoa mtu na mke wake, unaona kabisa. Lakini wengi wanaona maisha ya ndoa ya Irene na Dogo Janja hakuna connection.
Wanaona Baby Sky na Sky mwenyewe tunayaona.
Hakuna connection kabisa. So watu wanahisi kwamba ndoa imeharibika. Na hivi karibuni Dogo Janja aliugua akalazwa na alikuwa anasumbuliwa na pneumonia, kifua kilikuwa kinamsumbua, maji yalipungua akawekewa drip. Lakini upande wa Irene Uwoya, kwa sababu unajua maisha ya social media na reflect real life. Mtu anapopata msiba you can see changes.
Obvious. Yes.
Huwezi kuona mtu ana msiba anakula bata, anafanyaje?
Yeah.
Mume wake anaumwa, huwezi ona anajiposti anakula good times na nini.
Yeah, anakula good time.
Unajua mimi nitaumia sana labda naumwa afu Baby Sky naona ana post like life is good, I'm having a good time.
Sasa ile wewe ndio alikuwa anafanya hivyo.
Unajua nitamshangaa sana. Yaani lazima post zina reflect kile kinachoendelea. Mtu akiumizwa utaanza kuona posti zake labda za mafumbo za nini, unajua zile.
Naniuliza.
Lakini kitu ambacho kilikuwa kinaendelea between hawa watu kilikuwa kiendani. Lakini pia issue ya Dubai ambapo Irene Uwoya alikwenda kula bata kama kawaida, kama vile sio mke wa mtu, huku Dogo Janja akiendelea na maisha yake. So discussion kubwa ni kwamba hii ndoa ya Irene Uwoya na Dogo Janja ipo au kama ipo, je, inaendeleaje? Bado hawa watu wameoana kweli kama mtu na mke wake ama vipi? So nawaalika wote. Nani ambaye nataka nimpe mtu ambaye ana hamu sana ya kuanza na
Yeah.
Lord Harry?
Asante.
Heri, Lord Heri ana povu zito sana.
Mimi ndo nakupenda hapo wewe. Ana zito. Maki amekuwa mfuatiliaji mzuri.
Bwana, kiukweli mimi nimekuwa mfuatiliaji mzuri sana na kiukweli
Tunakupa dakika za kutosha. Wa ndoa ile.
Na
imeniumiza, nimeumia kwa namna moja au nyingine.
Hivi unaumia kwa nini?
Maana
Kwa nini sasa unaumia?
Kwanza swali yote.
unajua baada ya
Pili pili wale wengine kuwasha wewe ndugu yangu.
Pilipili ya wengine wewe unawashwa.
hamna, unajua kwa sababu unaona tu mazingira kwamba bwana, sasa nao Dogo Janja kapata mtu ambaye atakaa, atatulia, watajenga maisha yao, lakini kwa hii ambayo inaendelea kidogo ilinishtusha. Ndio maana
Kwa nini likustushe wewe?
kwa nini?
nikasema hapa
Ni likustushe.
Kwa nini?
kweli kuna ndoa hapa Zile picha, picha kwamba uko Dubai unakula good time nini, afu
Hilo ndo swali eh? Eh? Alafu mtu anakurekodi mwanaume.
Kodi ni mwanamume unasikia sauti hadi chumbani.
anayekurekodi yani kama mimi, afu unasikia, afu wewe huko ndo kwanza unaendelea unasota bongo, kumbe mtu yuko Dubai na mtu sasa unajiuliza hapa kuna connection kweli kabisa ya ndoa.
Naomba ni clarify hapo kuhusu mwanaume aliyekuwa na mshutu. Jamaa namfahamu, ni mtu wake wa karibu sana. Ni kama unakumbuka kipindi kile Wema yupo na Petimani. Yeah, huyu jamaa ndio hivyo hivyo.
Na huyu ndio hivyo, na mimi mwenyewe namjua.
Yes, kuna siku hata walikuwa wanazindua ile wanakuwaga pamoja.
Mpaka na mimi nawe namshangaa. Hata msiba wa Agnes.
Yani mshikaji wake, yani ni kama brother yake. Kwa hiyo swala la hilo kurekodiwa na mwanaume hiyo isiwe tabu.
Ya pia inawezekana kwamba labda yule kaenda kwa ajili ya kumrekodi tu, lakini kuna mwingine sponsor zaidi.
Labda iwe.
Yes, asante Eli.
Kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba yule pale ndo kagaramia ile safari.
Asante. Yule kilaza tu kama kilaza wengine.
Hamna. Yule yani kaenda kama mshika pochi labda.
Kazi yake kurekodi tu.
Irene ana biashara zake jamani, maana hawezi kujigharamikia bata.
Hebu nitajie moja ya biashara zake.
Anauza nywele, ana mgahawa nadhani, anafanya maigizo, ameigiza DSTV, kuna michezo. Amina ana namna anatengeneza pesa Irene Uwoya.
Lakini unataka kutuambia kwamba hizo hela zote ndo zinamfanya akale good time Dubai? Mimi nachojua kwamba okay, Irene ana baa. Ana baa nafikiri maeneo ya Sinza, lakini kuniambia kwamba okay, kuniambia kwamba ile thamani ya vitu ambavyo tumeviona kwenye haviendani katika kitega uchumi chake.
Eli, hebu jaribu kuelezea mambo yote. Hivi vitega uchumi vyote na vitega uchumi vyake haviendani.
Kwa hiyo tunajua kabisa sponsor yuko pale.
Obvious.
Umeona?
Dogo Janja na show.
Show hiyo kulipa milioni ngapi?
Sasa show hiyo wapi?
Afadhali atange kwa WCB.
Show wapi Dogo Janja? Dogo Janja mimi nafikiri show yake ya mwisho ndo nimekuja kuisikia ndo hiyo akaenda Arusha. Umeona? Ambapo baada ya Irene kurudi nafikiri ndo alikuwa na show Arusha, ya Arusha au Zanzibar. Nafikiri Zanzibar ambaye alienda na kina Madee. Nafikiri sasa kabla hapo ndo show yake ya mwisho labda na kabla ya kusainiwa kwenye Fiesta.
Ndio show ya mwisho mpaka leo. Yes.
Umeona? Show yake ya mwisho nafikiri iko hiyo ni ya Zanzibar ambao alienda na kina Madee. Kwa hiyo hata bado uniambia hata kama angelipo milioni 10 bado haiendani.
Tafs, kwa hiyo unachotaka kusema Lord Heri ni kwamba maisha, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wana maisha ya raha, good times, kuvaa, unajua
Mojawapo ni Irene.
Mpya, nywele mpya.
mawiving yale ni Irene Uwoya, yani she's popping, unajua.
Yes, kuliko star yoyote. Yeah.
Unaona kwamba Dogo Janja hawezi kuendana na hizo gharama.
Haendani na maisha. Dogo Janja haendani na maisha ambayo Irene anaishi. Haendani nayo kabisa. Hana kipato hiko cha kusema.
Hawezi kuyamudu.
Umeona? Hawezi kuyamudu. Umeona?
Hawezi kuyamudu na mimi namsupport. Tena ngoja niipokee kwanza hiyo kesi.
Umeona kwamba
Kesi naomba niipokee, itoke kwa heri ije kwako. Kama alivyokuwa anazungumza Brother Sky, kiukweli mimi na mmoja wapo ambaye namfuatilia yani Irene Uwoya kwa sasa hivi kwa industry ya entertainment ilivyo.
ilivyo.
Kwanza sio kwa entertainment yenyewe industry sasa hivi, kutokana tu hata na serikali tuliokuwa nayo sasa hivi, kisu kimekuwa kigumu, hela imekuwa ngumu. Lakini Irene Uwoya kama anavyosema Brother Sky, ndio nafikiri star ambaye anaishi maisha ya kifahari kuliko star yoyote. Nafikiri Diamond mwenyewe ana mawe, ndio najua kabisa ndio msanii bilionea, lakini maisha anayoishi Irene Uwoya, Diamond mwenyewe akasome. Sijui unanielewa, yani Diamond akasome. Sababu Diamond unajua ana hela, lakini anaishi Diamond mambo ya bata haya, yeye ni kutengeneza mkwanja. Sijui no, siku moja Diamond alirekodiwa interview akasemaje, mimi nashangaa bwana, watu wanasema katika wasanii wangu ambao nawakubali Harmonize. Harmonize anavaa nguo ya milioni 3. Mimi mwenyewe na utajiri wangu huu sijawahi kununua nguo milioni 3. Lakini Harmonize, sijui unanielewa kwamba Diamond ana pesa na Harmonize ni msanii wake, lakini Harmonize anavaa vitu expensive kuliko Diamond. Kwa hiyo Diamond ana pesa kumzidi Irene Uwoya mara kadhaa, lakini Irene Uwoya ndo msanii anayeishi maisha ya kifahari kuliko bata la kufa mtu, kuliko kila siku anavaa nguo mpya, anasafiri Dubai, South Africa, si wapi.
Bata.
Sasa narudi kwa mme wake huyo. Hiyo scam sijui ni sijui can I call it scam sijui, make mwenyewe ananichanganya. Sasa sisi tumeonyeshwa hivyo tu, lakini nikizumu kina faint.
Cheti cha ndoa umekiona?
Kwa hiyo hata sijui kilichoandikwa mule. Cheti chao cha ndoa kilichoonyesha hivi. Nijaribu kuzumu kika faint. Kwa hiyo sikuweza kusoma mule ndani. Kunaweza kawa cheti chenyewe nacho ni scam. Sasa ninachojaribu kuzungumza, narudi kwa Dogo Janja sasa. Dogo Janja alipo kwanza, ukizungumzia wasanii wanaofanya vizuri au wasanii wenye hela katika industry, yeye hata kwenye top 10, top 20 hayupo. Kwa hiyo kiufupi, yani Dogo Janja hawezi kumdeserve Irene Uwoya.
Atapata vidonda vya tumbo mapema.
Atapata na nimwambie Brother Sky, na nikwambie Brother Sky, ile Dogo Janja kulazwa, ile kulazwa, naomba uisave ile tarehe 23 mwezi wa 9.
Vidonda vya tumbo mapema. Safari ya Dubai.
Ile kulazwa, anasema sijui Madia akasema sijui akazidiwa sijui na nini. Mimi nakwambia ile stress zile lazima itakuwa ni stress hizi tu. Lazima hizi za Irene Uwoya.
Safari ya Dubai.
Safari ya Dubai ile. Dogo Janja hawezi, yani tu hata Irene amwambie bana, wewe katika mwili wangu nakupa sekta ya nywele tu. Nywele tu, vingine vyote niachie, mafuta nini na nini. Dogo Janja hawezi. Akisema mpe sekta ya nguo ndo kabisa anammaliza.
Mimi nafikiri dokta atazungumza baadaye kutuelezea jinsi mwanaume akipata stress anapoachwa nini, maana vidonda vya tumbo, sijui korodani, sijui nini, vitu vingi yani
Dokta, sisi ngoja situongee anakuwaje? Dokta atatueleza. Kwa hiyo ninachojaribu kusema, nani Dogo Janja hawezi kumlisha, hawezi kumvesha, hawezi Dogo Janja ana na wewe tunajua historia ya Dogo Janja, wanawake aliotembea nao. Mara kurupu kurupu Irene Uwoya. Hivi Dogo Janja anaanzaje? Gari yenyewe ananunuliwa na Madee. Kupangiwa, yani yeye meneja wake, yani Medi ndio doni wa Dogo Janja. Sasa Madee mwenyewe kumwendo Irene Uwoya hawezi. Sasa msanii wake anawezaje?
nakwambia sisimizi hawezi kumbeba tembo hata siku moja.
Sisimizi hawezi kumbeba tembo. Yani Dogo Janja sisimizi, Irene Uwoya tembo.
Hata siku moja.
Kwa hiyo ile ndoa sisi bwana, ile ndoa ina utata, lakini kiukweli pale wameendelea kutuigizia kwa sababu watu wanandoa tunawaona.
Huwezi kumbeba.
Kila mtu ukiingia sasa hivi Instagram kwa watu wanaofuatilia entertainment, kila mtu anajua kwamba naye Mr Blue mke wake fulani, Baby Sky mme wake Fredrick Bundala, Skywalker, Yaani mkishakuwa kwenye ndoa huwezi ukaficha iko kitu, yani iko kitu huwezi kufichika. Sasa wale hatujawahi kuona wanakula dina pamoja, wametuektia juzi siku ya Idi, ilikuwa Idi ile wakakaribisha watu kufutulisha, ilikuwa Ramadhani kufutulisha, wakatupiga bonge la scam pale, wakamaliza wakasema juzi hapa tena wametuke eti kamfuata chumbani.
Ramadhani. Na juzi hapa. Eti kamfuata chumbani.
Yani wanajaribu kutudanganya sisi.
Umemkuta chumbani?
Sisi wote watu wazima bwana, wana ndoa tunajua maisha wanaoishi wana ndoa. Pale hakuna ndoa, hakuna nini. Yule dogo kuja kulazwa ile ni pressure tu. Maka anaona mwanamke sasa amemfika hapa. Sasa hivi Dogo Janja anachofanya anaandika mafumbo tu. Mara sijui nini. Juzi kamposti Irene Uwoya siku ya Ijumaa ile, kaandika fumbo pale. Yaani anajiumiza mwenyewe tu. Alafu uzuri wanandoa, kama ingekuwa kweli wenye ndoa, Dogo Janja alivyolazwa Irene Uwoya, kama anavyosema Brother Sky, lazima kwamba wewe na mume wangu anaumwa, lazima ungeonyesha kumposti, kuonyesha kufanyaje. Lakini mwenzetu ndio kwanza anakula zake bata. Kwa hiyo pale bwana ndoa hakuna.
Mimi unajua na bana nilikuwa nazungumza hapo hapo kwa Brother Sky hapo kwamba bwana tunasema kwamba social media ina reflect maisha yetu tunavyoishi, na ingawa tunajua kabisa tunavokana njaa tuposti.
Maisha halisi.
Njaa tu tukiwa na njaa hiyo hatuposti.
Kweli kabisa. Hatupost.
Lakini tukiwa vizuri nini tukiumwa tunaposti.
Tuna post. Tuna post.
Umeona? Sasa jamani mtu kashindwa hata kwamba yeye kuna nini, wewe unaposti picha nzuri, mwenzako anaugulia kitandani vidonda vya tumbo. Kwa hiyo yani ukiangalia kabisa unaona
Yale mashairi yale ya wimbo wa Dogo Janja huu aliimba kwa hisia sana.
Eh?
Msikieni kidogo tu.
Huyo Dogo Janja
Yeah. Alinitumia.
alitumia. Imetoka ngoma.
Nadhani ni demo sijui ama sijasikia, sijaona akipromote. Yeah. Msikie anavyoimba kwa hisia.
The sound. Sometimes ups and down, maisha napitia,
Naanza kucheka.
Usicheke.
nacheka nalia, wala sio ni msaada, ni Mungu tu aliye juu, anayeniongoza, aliye mkuu, nayaweka kifuani, simwambii mtu, tafaulu yote kwa nia tu, barabarani jua kali, God I need you, God I need you, yeah. Bado na imani yote napitia, bado na imani.
Haya.
Sasa wewe fikiria sasa. Dogo Janja anayepaka anaimba nyimbo sasa hivi za line, yani tayari unajua tayari kasha
Na once unapomuona msanii unakumbuka Zari nani Jux na nani na Vanessa. Yaani ndio maana nasema maisha tunaoishi, social media ina reflect maisha tunaoishi.
kabisa.
Huyo dogo hiyo ngoma hiyo aliyoimba hiyo, yaani na hakika siku hiyo alikuwa na maumivu ya kufa, mtu akaamua kumtafuta producer akaingia akaandika.
Na mashairi yamekuja hapo hapo.
Yaani na mimi nakwambia leo, mimi leo kila siku naika record. Leo tarehe 23 mwezi wa 9. Hizi drama zinazoendelea kati ya Irene na nani, kila mmoja atakuja kufunguka kama Hamisa alivyokuja kuitwa kwenye interview. Itafikia mwisho tu, kila mmoja atakuja kufunguka na tutajua picha lote nani alikuwa behind ya ile ndoa na kila kitu tutakuja kujua tu. Lakini Dogo Janja hamdeserve Irene Uwoya, na ile ndoa kwangu mimi it was a scam, na sijui kama ipo au haipo.
Yaani kama kwenye mnazi hivi umekota embe, yani ni mdogo wangu. Kwa hiyo yani mimi kwa kushauri tu, achana naye kabisa yani.
Utakuja kufa dogo.
Jitoe, jitoe, vidonda vya tumbo vitazidi.
Godfrey na Lord Heri wana maneno makali sana. Wanadhani mtazamo wao ni kwamba ndoa kati ya Irene Uwoya na Dogo Janja haipo, ama kama ilikuwepo sasa hivi imekufa kwa sababu hakuna connection yoyote. Baby Sky, kabla sijakwenda kwa dokta hapa.
Bado kachache kuna kutuweka.
Na dokta anachekecha hapa, aje aingieje hapo?
Ndio atamaliza kila kitu.
Mimi kwa mtazamo wangu naweza nikasema watu wawili waliooana, mke na mume, lazima kuna mahusiano fulani ambayo utagundua tu kwamba huyu ni mke na mume, lazima utagundua.
Huo kwenye ndoa muda mrefu.
Na kitu kingine ambacho kinanishangaza na kinanipa utata kidogo, inawezekana kweli Dogo Janja alisema kwamba tunatafuta Yeye anatafuta, mwanamke anatafuta na mimi natafuta.
Na mimi natafuta. Kila mtu anatafuta kwa njia yake, hatuwezi kupatana kama kumbikumbi.
Kwa hiyo hatuwezi tukawa tunafuatana kama kumbikumbi. Unaona, alitumia neno kali kidogo.
Yes.
Hatuwezi kufuatana, yani mnafuatana hivyo. Unaona? Lakini mimi naweza nikasema kwa mwanamke ambaye ameolewa, sidhani kama unaweza ukaenda sawa, yule ni mwanaume, ni rafiki yake na nini na nini, mmeenda huko, either Dogo Janja anamfahamu, lakini kwa mwanaume ambaye anajua huyu ni mke wangu, hawezi akamruhusu akaenda Dubai anakula bata kiasi hicho.
Sio kukuruhusu tu. Yaani Brother Sky hapo wewe ndio umeondoka hapo, heli ndio anakushikilia kamera. Kila kitu Sky yuko huko ana hustle na SNS, wewe unakula bata tu.
Ni ngumu, ni ngumu sana, ni ngumu.
Ni ngumu kiuhalisia.
Yani haiwezekani.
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 Yani haiwezekani kwa watu wawili waliofunga ndoa kabisa, yani
Inatupa shida sana kwa utamaduni wetu.
Yeah.
wameoana, lazima kuwe na heshima fulani. Na ndio maana siku zote waga nasema kwamba mi nadhani ndoa za sasa hivi watu wanakurupuka tu, yani kwamba asubuhi mmekutana, mmekubaliana, kesho yake mnaoana, lakini hawajui thamani ya ndoa ni kitu gani. Maanake mnapooana, yani nyinyi ni yani mnakuwa ya mwili mmoja, na kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mnatakiwa mnaachana navyo kabisa.
Ni mwili mmoja. Lazima muachane navyo.
Kwa mfano kama hivyo, ameenda amekaa muda mrefu sana na Dogo Janja yeye Dogo Janja yupo huku.
Yeah.
So hapo unajiuliza kule ameenda kufanya nini? Biashara, unaona, business, ameenda kufuata business, yeye anasema vacation.
Au Biko alimpeleka.
Alikuwa eh?
Au Biko.
Na hayo maswali unayojiuliza wewe unazikuta na Dogo Janja naye anajiuliza hivyo hivyo maswali yale.
Irene hayuko Biko. Aliko Biko si ni Kajala.
Kajala.
Lakini si tumeona katika Biko challenge
Challenge.
Ah, ile ilikuwa Biko challenge
Sasa hiyo si Diamond.
Yeye alikuwa hosti, yeye alikuwa hosti.
ile. Ile ni Diamond the big boss.
Kwa hiyo ni maswali mengi ambayo mtu unaweza ukajiuliza kwa kweli kwamba kwa watu walio katika ndoa ni kweli kabisa haya wanayoyafanya yapo katika watu ambao wameoana kabisa, wako kwenye ndoa? Sidhani. Unaona, mimi kama mimi nikiwa na kwanza tu kabla ya kuondoka kusafiri, mimi kama mimi naanza kuomba ruhusa mwezi mmoja kabla, na hapo unakuta unaambiwa subiri kwanza.
Na sometimes mpaka mama yake inabidi amwombee ruhusa.
Unaona?
Mama yake ndio akupigie wewe ndio kuombee.
Yeah.
Yeah.
Sasa wewe picha na mimi sijawahi kumuona.
Namuomba huyo, unaona?
Sijawahi kumuona Dogo Janja na familia Irene Uwoya hata siku moja, hata mama yake wala nani. Sasa watu ndio
Unaona, namuomba huyo at least basi, namuomba mara moja aje, kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah, unaona eh?
ndoa inavyotaka.
Yeah. Lazima upate ruhusa kutoka kwa mume wako. Lazima.
Sasa leo yuko Mbeya. Sasa hivi nazungumza yuko Mbeya.
Yaani lazima upate.
Katika hiyo situation labda Dogo Janja alimruhusu.
Yeah, inawezekana. Na sometimes nakuwa ninakuwa na majibu mengine. Pengine mahusiano yao ya ndoa, yani ni yale wanasema open nini? Marriage sijui. Yani kwamba yeah,
open relationship ambayo
Wewe unaweza kuwa na mchepuko wako, una issue zako, hesabu inawekwa mezani.
unaweza ukawa na issue zako. Yeah. Umeona eh?
sidhani kama Tanzania tushafikia hivyo sasa kwamba kuna hiyo type ya relationship ipo tayari, tayari wameanza kuinani,
Wewe, watu kibao, mimi nafahamu washikaji kibao, washikaji zangu Mwanza walikuwa wanaishi hivyo. Demu wake wanakaa pamoja, lakini jioni anaenda kudanga.
wameoana sasa. Lakini wale tunazungumza mke na mume,
Hapo tunazungumzia mke na mume.
Hapa tunazungumzia mke na mume.
mke na mume sasa, je, wanaweza kuwa na
Kwamba wamekubaliana.
Unaona? Yeah.
type ya na hiyo type ya
Je, wanaweza
Hamna
relationship hiyo? Kwa
wakawa
makubaliano.
sababu kama girlfriend na boyfriend okay, it's okay, kwa sababu hata Will Smith nafikiri alishaikuwa na hiyo, ana relationship hiyo na Jada nafikiri ya open, umeona?
na mahusiano?
Sasa je, tuulize wao wanayo
Alafu mnazungumzia watu wakubwa sana hapa duniani.
sana
Yeah.
Sio Dogo Janja na Irene Uwoya bana.
Sasa ni swali ambalo najiuliza, je, wana yani that kind of relationship ambayo kwamba yani wewe fanya yako na mimi nifanye yako, mwisho wa siku tunakutana pamoja and boom, we are husband and wife.
Na wanakutana mbona tuoni na tuwaoni wakikutana pamoja sasa hiyo boom.
Unaona eh?
Hapa turudishe kwa hiyo mwana
bwana.
Unaona?
Alafu sasa ngoja mimi naomba
saikolojia tumalize.
Subiri, lakini naweza nikasema yani ndoa sio kitu rahisi watu kama mtu unavyodhani.
Sio unaweza sema.
Yani sio, kwanza unatakiwa yani dedication
Wewe unahisi wale wanandoa?
hiyo swali zuri sana.
kwa yanayoendelea, kwa kinachoendelea. I don't think kwamba wale ni wanandoa kiukweli kabisa.
Unachokiona.
Kwa nini
Kwa hicho wewe huwezi, yani huwezi.
Haya yote unaelezea.
Mume wako amelazwa hospitali anaumwa, amewekewa mashine ya kupumulia, nani
Wewe unakula bucha hiyo. Baada ya kupumua.
Akuwekewa drip.
mtungi nini drip na ile nini ile
Drip.
Excel, inhaler.
ya kumsaidia kupumua, ya kumsaidia
Kupumua.
Inhaler.
Pressure ya mapenzi.
ya kumsaidia kupumua.
Pressure ya mapenzi, ugonjwa.
Mapenzi atakuja kufunguka kwa Liliomi siku moja, wewe ngoja. Mimi na kweli Liliomi akamuita yule.
Unaona? Kwa hiyo amewekewa ile, and then you are out there unapiga picha nini, you just having good times, yani huonyeshi kabisa, yani huonyeshi kama yani mtu ambaye unamuuguza mme wako yani ile nani, kwa sababu kwa mtu kama wewe mwanamke na umeolewa, sidhani kama unajua kabisa mme wako yuko hospitali
Alafu kuna posti moja ya Irene Uwoya.
Na ile posti
and mme wako yuko hospitali, alafu yani you just act uko cool kabisa, uko calm na nini, na wakati unaona kabisa hali aliyokuwa nayo unaona ni kitu ambacho hakiwezekani.
haiwezekani.
Kwa hiyo ni
Alafu kingine pia, nadhani kama unamfuatilia Irene Uwoya vizuri, ni mtu ambaye yuko very sensitive kwenye pain ya watu wengine, kwenye misiba.
Kweli kabisa.
Unakumbuka kipindi cha marehemu Agnes, ni mtu ambaye yuko very emotional na nini, lakini kipindi ambacho mume wake anaugua she was very calm, like, yani yuko happy kama kawaida.
marehemu Agnes.
Nadhani hiyo ni ishara kubwa sana ambayo imewafanya watu sasa hivi wahisi kwamba hakuna kitu hapa,
Nafikiri na ile dongo aliyotupa, kuna posti moja aliposti akasema mlikuwa
kwamba nyinyi si mlisema ni nani ni mdogo, kama mimi ni mkubwa, basi nimeamua kufanyaje, nitafute wa size yangu.
mlisema mimi ni mkubwa size yangu. Kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
unaona kabisa kwamba
Pengine mi naweza nikasema pengine labda kipindi wameoana, kipindi ambacho pengine Irene alikuwa anahitaji comfort, kwa sababu ni muda mfupi tu baada ya kumzika mume wake, yule nani marehemu Ndikumana, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani
Japo alipofariki ndiko walikuwa wameachana muda mrefu sana.
unaona.
Yeah.
Kwa hiyo mi nadhani kuna kitu fulani ambacho kilikuwa kiko nani ndani ya Irene Uwoya na nini, anahitaji comfort fulani, anahitaji mtu fulani wa kumfariji nini, ndio maana pengine labda alifunga ile ndoa bila, yani kwa kutaka yani kutaka mtu fulani wa kumfariji, lakini sidhani kama kulikuwa na mapenzi. Lakini kwa mimi moja kwa moja naweza nikasema kwa watu walio wanandoa sidhani kama wanaweza wakawa na that kind of relationship ambayo yani you can do whatever you want.
unajua mimi kupo nimeelewa kitu kimoja.
Unaona?
Wanasemaga kwamba wanawake mnapitia kipindi fulani ambacho kwamba unaweza ukamkubalia tu mtu ambaye hata haeleweki yani. Yani hata hajielewi tu ukamkubalia. Umeona? Alafu baadaye unakaa, ukishakaa sasa umejielewa, ndio unaanza kusema kwa nini huyu nilimkubali au kwa nini huyu ni nani? Umeona? Umeona? Rafiki yangu Godi hapa anapendaga sana kuniambia, ananiambiaga msemo mmoja, ananiambia ukipata demu mzuri ujue ana stress. Umeona?
Eh?
Yani ukipata demu mzuri ujue ana stress. Kwa hiyo yani kwamba labda ndugu yangu katika kipindi kile Irene ana stress ndio yeye kapata. Akaamua kuopoa. Umeona?
Una
Nani Dogo Janja? Ndio.
Umeona? Akaamua kuopoa. Kwa hiyo unasema kwamba mimi narudia sana msemo wake huyo. Akiniambia ukipata msichana mzuri ujue ana stress. Kwamba ni stress ndio zimemfanya kwamba sasa akakubalia, lakini sasa baadaye akaja kustuka kwamba
Alafu kingine ni kazi hapo hapo anapozungumzia ile, ukiwa mwanamke mzuri stress inakuwepo. Yaani wanawake, mimi sio mwanasaikolojia, lakini kwa uzoefu wangu tu atasawazisha kwa uzoefu wangu.
dokta atasawazisha.
Yaani mwanamke anapokuwa na stress, unajua mwanamke unaweza ukawa unamtongoza mwaka mzima, kila siku unamzungukia huku anapita huku anapita huku anapita, lakini unaweza siku likawa zali lako siku ya stress ile sasa, pap, umekamata mzigo, alafu mkija kumaliza kuja kusema hivi mimi nimetembea na huyu. Sasa ndio kilichomtokea Dogo Janja sasa kwa Irene Uwoya. Yaani ndio hicho kilichotokea.
Stress zimetoka zimeisha.
Lakini hapa tukiuliza hapa nani Dogo Janja kaona lini ndani kwa Irene Uwoya, mnaweza mkaambiwa hapa toka mwaka jana, afu mkawa nanyi mkawa stressed shocked kabisa. Yaani mkawa shocked msiamini macho yenu. Mimi nawaambia.
Okay, kabla sijaenda kwa dokta hapa amalizia kwake, ni kwamba unajua hizi doubts zilikuwepo muda mrefu sana, hata kipindi ambacho wanafunga ndoa watu walikuwa waamini, kwa sababu kuna utofauti mkubwa sana kati ya Irene Uwoya na Dogo Janja.
Tulipoanza kuona picha
Irene Uwoya ni mwanamke ambaye amekuwepo kwenye industry long time, ni superstar, yani muda mrefu sana, unajua.
long time superstar, yes. Wakati huo Dogo Janja yuko ngare nalo hata daa haja.
Yeah. Unaona kabisa, na ndio maana hata yeye mwenyewe Dogo Janja ashakukiri kwamba enzi hizo yani hategemei, yani anamwangalia Irene like yani ndio dream woman wake, unajua. Kwa hiyo kumpata ilikuwa kama zari na nini. So Hizo doubts za kuona kwamba Irene kuolewa na Dogo Janja zimekuwepo muda mrefu sana. Ndio yani ni kama vile hata midomo ya watu ilikuwa inasema hawa wataachana very soon, yani hawawezi kudumu. Nadhani hiki kinachoendelea ni kitu ambacho wengi hata akiwashangazi kwamba tulijua, kwa sababu ya difference kubwa sana iliyopo kiuchumi, umri, status kati ya Irene na Dogo Janja haviendani. Irene anahitaji mwanaume ambaye anamzidi, kwa sababu kwa hata unavyomwangalia Irene Uwoya ni mwanamke ambaye naona ni ngumu sana kumhandle.
Yes.
Ni ana temper.
Wewe uliwahi kufanya interview nafikiri.
Yes, ni mtu ambaye hata katika kumhoji inabidi uwe very smart na kumkwaza ni rahisi sana.
Umeona?
Kwa hiyo anahitaji mwanaume ambaye atamuogopa, yani ndio anaweza kumudu vizuri. Kwa hiyo hizo doubts na hizo ndizo ambazo zimesababisha hata sasa hivi kuona kwamba wengi waone kwamba hiki ambacho kinaendelea sasa hivi tulikijua na tuliamini kabisa kwamba ndoa ya Irene na Dogo Janja kama ipo haiwezi kadumu kwa sababu ya tofauti kubwa sana zilizopo. So tumeongea mengi sana, tumalizie na wewe Doctor. Umetusikiliza vizuri, hebu malizia ya kwako.
Yes.
Sasa hivi nadharia tuje kwa natafuta pa kuanzia pazuri kwamba tabia sijui ni hali sijui ni jambo, hiyo hali ya wanawake wakubwa kutembea na wavulana wadogo imeshika kasi sana katika nchi kipindi hiki.
Tunaongelea nadharia.
Hata juzi kwenye 6 kwa 6 Dini aliconfess kwa Chris kwamba naye anatamani ka form 2 form 3 hivi au nje huko kuna unini, huko nyuma kuna nini. Lakini ukiangalia aina wanaume ambao wanapenda wanawake wakubwa wana sifa gani? Aina wanaume ambao wanapenda wanawake wakubwa, walio wengi walikuwa pampered mno kwa wazazi wao wa kike. Too much pampered. Kama mtoto wa kiume, mfano baby akipata mtoto wa kiume akampa too much pampering, akamfanyia overprotection. Kwa hiyo ile inaingia akili, anakuwa na anahisi kila mwanamke yeye ni wa kumprotect. So yeye wa kumsecure, yani yeye ndio wa kuwa protected. Kwa hiyo akishakuwa nayo, na ukiangalia historia ya Dogo Janja, ameishi babake nafikiri alitangulia kabla ya mama yake, kwa hiyo amekaa muda mrefu na mama. Kwa hiyo wanaume ambao wamelelewa zaidi na mama, wakina mama wamewekea boundary kubwa watoto wao wa kiume katika namna ya kuweza kuplay part ya baba na mama kama mzazi mmoja hayupo. Kwa hiyo akikua sasa, kuchukua mwanamke anaendana naye
Kabla hujaendelea hapo, labda niweke record sawa. Dogo Janja babake amefariki nadhani miaka 2 au 1.5 iliyopita. Kwa hiyo amelelewa na wazazi wake wote wawili mpaka amekuwa mkubwa hivi.
wazazi wote wawili mpaka amekuwa mkubwa.
Yeah.
Basi tunaiweka, asante kwa ufafanuzi.
Yeah.
Lakini kisaikolojia tunaichukulia, tunaangalia hiyo psychoanalysis, tunaangalia historia ya mtu amekuzwaje, amelelewaje katika namna kipindi anakuwa, alichukuliwaje katika namna ya kuweza kuachwa kuchangamana na watu wengine. Anaweza kawa kweli, hoja ya kwanza ni hiyo, kuwa analelewa na mzazi mmoja na kuwa overprotected. Lakini hoja ya pili inakuja kwamba ulipewa mazingira ya kuchangamana na watu wa jinsia yako, ukaweza kupata zile ups down wakati unakuwa, sababu mtoto anapokuwa anapitia mapito madogo madogo, anapanda anaanguka, anakuwa, sijua zile. Sasa hata kama kuna baba kuna mama, lakini kama mtoto wa kiume akiminywa akawa mtoto wa gitikali, manake atakuwa na akili kwamba yeye ni wa kulindwa na akae na watu wa kumsecure asiweze kupata madhara. Sawa sawa. Kwa hiyo unaona sasa hata akipata mwanamke wa kulingana naye atamisi hicho kitu. Akikimisi manake inabidi akitafute. Kwa hiyo tunapotazama kuona kwamba kwa nini vijana wadogo wanakuwa na mahusiano na vijana wakubwa, sababu za kisaikolojia ni hizo hususan mbili. Lakini sasa changamoto inakuja wapi? Changamoto inatokea hapa kwamba mwanamke anapokuzidi, anakuzidi experience, anakuzidi exposure, anakuzidi na vitu vingine hususan vile vinavyohusisha mahusiano, yani hisia na upendo ndani yake. Kwa hiyo kwenye tabia inabidi uadapt tabia ili uweze kukopu na tabia za mwenzako. Kwa mfano kama wewe una miaka 18, 19, una mwanamke wa miaka 28, 30, yeye ata act tabia za miaka 28, 30, wewe uta act tabia za miaka 18, 19. Mwisho wa siku mtakuja kukwazana kwenye behavioral issue. Kwa hiyo mwanamke anajitahidi kimavazi, kitabia, kimuonekano, asione yeye amekosea kuwa na wewe ambaye ikaonekana ni mdogo. Kwa anajitahidi kukutengeneza uendane na hadhi na hali na lika lake lile ambalo lipo. Lakini kama utafeli, lazima muingie katika migongano. Kwenye leadership sasa tunaamini Mwanaume ndio kiongozi wa familia, lakini mwanamke ashakuwa mkubwa, manake mwanamke anashika hatamu ya familia na kuwa kiongozi wa familia. Je, mwanamume ataendelea kuwa na ile manhood kwamba mimi ni mwanaume lazima nisikike, niseme, niheshimike, au atatii ile kauli ya mwanamke kwa sababu yeye ni mkubwa lazima unisikie, sababu mimi nakushika mkono na kuongoza pia? Kwa kama kutatokea pia katika kusigana baina ya pande hizi mbili, mfano kwenye family leadership, maana yake hawa watu hawatokuja kuongea lugha moja. Mwisho wa siku sasa mwanamke ni mtu ambaye anaona hatari, yani the threat anaziona mapema kuliko mwanaume. Kwa anaweza akachukua maamuzi ya kusema kwamba hapana, imetosha na tuendelee, kila mtu aendelee na maisha yake. Tukirudi kwenye scenario ya Irene na Dogo Janja, Janjaro inakuja hivi, wote wanajulikana katika jamii kubwa ya Tanzania na Afrika Mashariki na hata duniani kwingineko, si ndio? Kwa hiyo kipindi namna ya ndoa yao ilivyoingia ingia mpaka hapa leo alipofikia, mimi kwanza naona hichi kilichotokea leo kimechelewa. Nitegemea kingetokea mapema zaidi, kwa sababu tunapofanya premarital therapy kwenye psychology tuna vitu kadhaa huwa tunaviangalia. Tunaangalia age differences, kuna tofauti gani ya age baina ya mwanamke na mwanaume, namna gani sisi wataalamu tuweze kuwafafanulia hii tofauti maana yake nini, si ndio? Cha pili tunaangalia background ya mwanamke na mwanaume, amelelewaje, amekuaje, amepitia mapito gani na nini na nini. Cha tatu tunaangalia financial status, kipato cha mwanamke na cha mwanaume, mwanamume anafanya kazi, mwanamke anafanya kazi, namna gani mnajadili ile family balance kwenye kipato, ili mradi isionekane inaegemea upande mmoja. Na nani anaingiza kingi baina ya mwanamke na mwanaume? Je, mmeridhia kwamba okay, mwanamke anaingiza kingi, anaheshimu kile kidogo cha mwanaume, au yeye na kingi, kwa hiyo anakuwa na over control kwenye familia, si ndio? Kwa kwenye wakija kwenye sessions za premarital therapy, kwa mfano ni wanandoa wanahitaji kuingia kwenye ndoa, tushajadili hizo kwenye counseling session. Mwisho wa siku tunafikia consensus kwamba tunaondoka na kitu gani kama familia. Sasa basi, kama ndoa wamefunga ndoa kistar star, wakadharau vitu vidogo vidogo, wakaenjoy, bwana tutaenda tu fresh, mimi nitapiga show moja milioni 10 na nini na nini, si ndio? Tutakula bata, si ndio? Na huyu dada pia akaona mimi na deal zangu hii hii na hii na hii, lakini ukiangalia kwamba okay, mimi historia yangu ya mahusiano ikoje, kwamba labda nishazoea kuwa na masponsor, mfano kwa wanaume nishazoea kuwa na sponsor, ananipangia nyumba kali, ananipa ndinga, ananigia kila wiki milioni 1, milioni 2. Je, how do you accommodate hiyo experience ya huyu ambaye ameipitia? Wewe utaweza kumeet hiyo target? Kwa sababu hisia zina hatua, zina phase. Zina phase ya kwanza ambayo mnakuwa wote mnakuwa irrational, hakuna mtu anayetumia reality ku decide, wote mnatumia irrational, mnakuwa na irrational decision. Lakini hisia zinavyoingia katika hatua ya pili, maana yake sasa zinatoka katika hisia, zinaingia katika uhalisia. Sasa maamuzi yanayotoka pale yanakuwa ni rational. Yakishakuwa rational, maana yake mnaanza kuangalia zile consequence, mnaanza kuangalia zile weakness, mnaanza kuangalia kila kitu, mnaanza kucount. Kwa hiyo ikishafika hapa sasa, kuachana inakuwa ni kitu ambacho inevitable. Kwa kuhitimisha, naongea sana kwenye RoundUp.
Hatari, hatari, hatari.
Wewe sawazisha.
Wewe tuweke barabara.
Kwa kuhitimisha, maana yake yanayotokea sisi wataalamu wa mahusiano na ndoa tuliyategemea, pia yamechelewa, yangetokea mapema zaidi ya hapo.
I say, wasikia fani za wenzetu jamani.
Madini haya tutayatoa wapi?
Kwa round up imekaa sawa.
Yani safi kabisa.
Hapa leo dokta, yani sihitaji hata kuongeza kingine kwa sababu utadistort alichokimalizia.
Yes, obvious.
Amefunga vizuri kabisa. Naamini pia mwana SNS umemsikiliza dokta. Sababu sisi wengine tunaongea kwa mtazamo tu wa kitaa na nini na hali za kawaida, lakini Dr. Chachu yeye anazungumza kutokana na shule bana. Pelekeni watoto wenu shule bwana.
Kabisa.
Umeona dokta anavyofunguka. Asante sana Dr. Chachu, Baby Sky, Lord Harry pamoja na Godfrey Rugambwa. Hatukuachi wewe pia mwana SNS. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na tuliozungumza hapa katika RoundUp? RoundUp ni show ya maoni zaidi, lakini dokta yeye anakuja anatuweka sawa kwa kisomi kutupa facts, au sio? So wewe ungana nasi pia kuweza kuchangia chochote kuhusiana na hiki ambacho nimekizungumza. Unaionaje ndoa ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja? Frederick Bundala, hadi siku nyingine, bila shaka RoundUp hii imekuwa amazing. Hadi next time tena, ciao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.